Naam, swali lingine linasema, je, yafaa kumfungia mtu saumu zake kama alikuwa mgonjwa na hakuweza kufunga? Jawabu, huyu mtu ama itakuwa yuko hai au itakuwa ameshakufa katika swali lako ulivyokusudia. Ikiwa yuko hai hutomfungia, bali atatoa fidia. Atatoa fidia kila siku, atalisha maskini mmoja kwa kila siku alokula. Ikiwa atakuja kula kwake basi itawalisha kama ni wakati wa Ramadhani ni futari na daku kwa kauli moja. Wengine mlo mmoja unatosha, lakini wengine futari na daku. Na kama itakuwa ni mwezi wa kawaida kula, atakula chakula cha mchana na cha usiku, ghada na asha. Kauli wengine mlo mmoja unatosha. Na kama utampa basi utampa nusu pishi. Nusu pishi yani ni kilo 1 na gramu kama 80 kwa kauli ya juu kabisa. Mfahamiana, yani vibaba viwili. Na kauli nyingine, madhehebu nyingine wao kibaba kimoja. Kwa hivyo ni hivyo. Ama ikiwa kisha kufa huyu mtu, basi Mtume akaelekeza anasema kwamba man mata alayhi sawm sama anhu waliyu, mtu ambaye kwamba kafa na anadaiwa funga, basi atamfungia mrathi wake, wale wenye kumrithi watamfungia. Lakini wana khiari, wakitaka kumfungia atamfungia, ikiwa wanataka kutoa chakula atatoa chakula, wanaopenda wenyewe tena, ikiwa kisha kufa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.